Neno ambalo naweza kuambia ni kwamba mzingatie kanisa, kwa sababu bila kanisa unaona tutaaibika. Unajua mi baba yenu mchungaji, kama nasimama napenda muwe nyuma yangu. Ndio hivyo mke wangu, ndio maana naweza nikakwambia kwamba tufunze watoto kanisa, kwa sababu kesho wakafunze nao wakwao.
Na watoto wako wazingatie kanisa maombi. Sijui kama ni nini. Nishawaambia hawapendi kunisikia. Labda unaweza sikia wewe baba yako.
Baba, mimi nataka kwenda kanisa kwa ajili sipataki hela za kutoa.
Baba yako akupashaki.
Mungu wangu,
Wewe mtoto.
hii kusema tu baba nipe hela za kwenda kutoa ni kazi.
Anaweza kosa kupatia kabisa.
Mungu wangu.
Ndio matatizo yenyewe tuko nayo leo.
Karibu, karibu.
Oje mchungaji. Sawa mchungaji.
Karibu baba.
Ndio, ndio.
Nashukuru mama.
Karibu kabisa.
Karibu.
Karibu, karibu.
Jambo bwana.
Jambo, jambo.
Jambo.
Habari mchungaji? Salamu.
Haina.
Salamu.
Sawa. Karibu sana hapa nyumbani.
Karibu.
Ndio mchungaji.
Ndio, ndio. Kuna tatizo?
Ndio.
Sawa, najua mbele ya kuongea tutamwalika kwanza Mungu au pamoja nasi.
Sawa.
Sawa, tuwe wima kwa. Tunakusante Bwana unayeketi mahali panapoinuka. Saa kama na hizi tumekuwa mbele zako Bwana. Mjole wako huyu amekuja mbele zetu hususan sana juu ya maongezi nasi Bwana. Shusha malaika wako awe pamoja nasi kwa maongezi yote ambayo utakayoyaongea. Tunasante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja nasi kupitia jina lako litakatifu tunaomba. Amen, amen, amen.
Amen.
Unajua kwamba kazi nimeshakupa. Unapaswa kuleta wengine kwa Yesu. Wakati unapewa, nenda utumike kama vile jinsi Mungu anakuongoza. Najua nitakupa na uende utumike kazi.
Ndio, tunashukuru baba kwa ujio wako, tunashukuru sana.
Ndio mama.
Lakini mko nafanya mchungaji akishawapatia nafasi, amko nakuya peleka maraporo, iko nakuwa jua nini sasa?
Na mnapaswa kuleta raporo kanisani.
Ndio vile.
Unaona? Kila mwisho wa mwezi unapaswa kuleta raporo kanisani. Kanisa inajua kwamba hiki kitengo kinatumika.
Ndio.
Umesikia?
Nashukuru sana kwa jinsi ulivyonipa kazi.
Sawa kabisa.
Nashukuru. Asante.
Sawa, sawa kabisa.
Asante mchungaji.
Tumika kazi ya Bwana bila shida.
Ndio. Sawa, nashukuru sana. Mama
Sawa sawa.
Sawa, ende je baba.
nashukuru, nashukuru. Sawa, nashukuru. Na baacha kwanza.
Sawa.
Mungu awe naye.
Sawa sawa. Sawa, unaona hivi jinsi amefanya. Amefanya vyema kwa sababu Mungu alimfikia.
Ndio.
Na akitenda hivi najua kanisa letu litakuwa bora.
Tutaendelea.
Sawa kabisa.
Karibu sana wa.
Asante sana.
Hayo unasema hiyo.
Salama kabisa.
Uko bien?
Habari ya masiku.
Hivi tu kuhangaika bwana.
Okay. Mimi nimekuja leo na maongezi na wewe kidogo.
Ndio. Antuka naweza nikashukuru sana.
Kweli wewe muombaji.
Antuka mimi ndo muombaji Juma wa.
Nimesikia hiyo habari. Sasa kuna swali nataka niulize kwanza.
Uliza bwana.
Hivi, si una chumba cha maombi wewe?
Yaani ndo wimbo hiyo.
Vizuri sana. Hivi tangu uanze uko na
Hapana, ile ni Mungu tu. Yesu atatenda.
Acha ile. Kila siku utekalia Yesu, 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 mwisho wale bo wale bo wala mbamenti. Acha nikwambie siri.
Bwana, uniambie rafiki yangu.
Hivi ujitayarishe.
Ndio.
Ujitayarishe kama utasikia hivi niko kwambie. Mimi niko rafiki yako, deputy kwa somo.
Sana.
Ujikaze kesho asubuhi. Nitakuya hapa kubeba twende kwa mganga.
Yaani waombaji wengi hapa Fizi Wanajitumainia madawa.
Ndo hivyo utakuta anagusa mtu mkichwa, yeye utatembeka kakakakakaka. Ni madawa.
Basi na mimi nipeleke kwanza pale kwa ule mganga basi.
Unisubiri kesho asubuhi avenu to oyinane to oya.
Yani twende wa. Nashukuru sana wa. Ewa. Yaani unanipendaka wa?
Ah, mimi nakupenda, si unajua.
Sasa twende basi wana nikusindikize.
Okay.
Sawa.
Twende.
Juma, nayo shida yako. Unakuja kutafuta mdawa, unakuja kutafuta mdawa, unampata mdawa, unampata mdawa. Tangirira, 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 tangirira bankambo, tangirira, tangirira bankambo, tangirira, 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 tangirira. Juma,
Ndio mganga.
unapanta bintu, unampanta bintu vyako, unataka wanzombea wagonjwa na kuponya.
Ndio mganga.
Juma, unataka utatue shinda za mbantu. Ntakumpa kitu Juma. Bankambo, bankambo. Juma, Juma, beba Juma. Juma,
Sawa mganga.
unawe kintu. Sikiliza nikwambie Juma, ni kitu kibaya sana.
Sawa mganga. Nitauliza mganga. Mganga. Sasa nitaitumia vipi hii dawa? Masharti yani.
Sikia nikwambie Juma,
Ndio mganga.
unabeba ile ni mafuta, unabeba ile mafuta. Kama unataka ganda ziazi yako unapandisha kichwani, kisha unashusha Juma,
Sawa mganga.
unamalizia hivi Juma.
Ndio mganga.
Lakini Juma, nataka nikwambie sharti moja Juma, wende Juma, usilale na mwanamke ambaye sio kwa kwako Juma. Unasikiliza Juma?
Ndio mganga.
Dogo nini? Unafanya nini?
Angalia soda bana kui.
Dogo ni nini?
Ndio bana. Anza chini.
Unataka vinywa vyako wewe.
Kata kiuno pale. Kata aone ndio bana.
Twende master, twende. Njoo zake. Njoo zake. Dogo
Mwisho kwa watatu.
Kidogo basi mwelewa ba. Dogo basi mwelewa. Dogo kishi. Nini?
Pa pa. Bang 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 bang.
Nini? Nini? Mimi sijui. Unione majani. Lakini huyo.
Ana mdogo wako ule kabisa.
Ndugu yangu ule master. Ndugu yangu.
Nadhani anagonjwa.
Nadhani hapana sema anagonjwa. Ile venye kwa lakini leo simuelewa sasa.
Sasa kama unajua anagonjwa na ulishakumbuka sasa huyu anaweza kuwa anagonjwa, unamwachia kwa nini?
Master. Hapana master.
Tushike mtu tumpeleke sasa.
Maombi sio kwenda nako hospitali.
Maombi brother.
Ndio. Mwombaji niko naomba sana. Wanamuita Juma, anaweza kaponesha.
Anaponesha watu kabisa.
Mimi nakwambia twende naye tu.
Inabidi tumnyanyue tumpeleke kwa maombi basi.
Hata moya hii. Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye uliumba nchi na mbingu, tunatia wagonjwa mwako, waguse, sababu ulisema mwili wa mwanadamu si mwili wa magonjwa, bali ni hekalu la Roho Mtakatifu. Haleluya! Yesu Kristo, kemea mapepo yote ambapo inaweza ikakumba wamama wajawazito, basi na wakubwa huyu mguse. Papa, tunakuomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi unapaswa mkaondoke, sababu ni kazi ya Mungu.
Asante pastor. Asante pastor.
Sawa sawa
Asante.
Asante.
sawa.
Asante.
Hey. Mtoto, tumekwisha kuombea, wende basi. Watu huru kweli katika. Karibu. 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 Kwa jina la Yesu.
Ona soda ule. Kafiki ona soda ule. Anakuya. Anakuya.
Anakuya. Sikilize. Basi munichunge kidogo. Mumukamate.
Sawa sawa.
Nakuja. Sawa?
Okay, okay.
Sawa sawa. Sawa.
Pastor, mbona mwombaji anakawia sana?
Wai mwombaji.
Nakuja. Sawa. Najua mbele ya kuombea wagonjwa mnapaswa mutie angalao, yani haki yangu pale.
Lakini mwombaji.
Ndio.
Kuombea mgonjwa paka hela.
Unajua maombi yetu ya leo wakasikile huko wanaomba makuta.
Yaani watu wanaanza
hata machenga. Ndio.
Taxi kwa maombi.
Hapana, ni msaada kidogo.
Kama kuna kidogo mpashe basi.
Hey, ndio wa drive hizi bwana. Mbo, sawa, najua huko mtaani mlisikia mwombaji nani kule?
Sikia
Juma.
Mwombaji Juma.
Hey, na ndo mimi hapa. Basi najua mtoto huyu Mungu atasaidia. Tunamwambia katika jina la Yesu. Yesu Kristo uliye juu mbinguni, ulisema ukikutana wawili watatu yatosha. Tunamuweka mtoto huyu mikononi mwako. Papa, Papa Yesu Kristo, fukuza pepo. Tunakuomba tosha pepo. Pepo katika mwili wa mwanadamu huyu wa kijana. Pepo toka, toka, ponya, ponya katika jina la Yesu. Ili goti wenye sete. Oh, papa ripekise. Haleluya. Shangwe na vigeregere. Amina.
Amina.
Kijana. Jambo. Habari.
Latino. Umepona?
Mimi ni nani?
Kaza kule fiti.
Huyu ni nani?
Rafiki yake na kaka yangu.
Hey.
Kore debe.
Huyu?
Kakangu Fidichu.
Fidichu. Sawa. Tunashukuru.
Sasa.
Papa, Mungu anatenda kazi.
Ndio mwombaji, na sisi tunashukuru pia.
Nendeni huko mkaambia hata walea wote kule. Walea mileke. Mshuhudie Mungu kama yupo. Sawa?
Mungu yupo kabisa.
Kama nani alivyofanya, endelea. Leta mwingine kwa Yesu.
Nashukuru sana.
Tunashukuru.
Niko wapi hapa?
Sawa?
Niko wapi?
Hapa ni nafasi ya maombi.
Nilikufa na nini?
Basi Mungu atatenda.
Hai rafiki yangu, naendelea
Rafiki yangu, uko tu sawa, lakini matatizo tu mengi.
Matatizo gani tena hayo?
Mimi nakwambia rafiki yangu, niko na magumu sana mwenyewe. Lakini mimi naishiwa, sijui kama unajua rafiki yangu. Kisha kuwa na miaka 5 rafiki yangu msizani.
Maanake nakwambia naishiwa na bandugu tu ya bwana, maanake haviwezekani. Unao mwanamke ngumba mwenyewe azalaki anakuwa kuwaza wese, maanake naishiwa siwe kama aye.
Rafiki yangu, ndio kwa problemu za mingi bwana.
Ndio ile kabisa rafiki yangu.
Pole sana. Lakini kienda kwambia usikate tamaa rafiki yangu, jipe moyo tu.
Na mimi nashukuru Mungu juu bwanangu ananipenda sana. Kuko sasa tunaongea tu na yeye tu mnyumba tunaongea. Lakini ingine saa kwanza mtoto hivi na hivi, lakini nitakuja tena kubali matokeo. Ipo siku Mungu atanisaidia.
Ndiyo rafiki yangu. Sasa rafiki yangu, kupitia hiyo problemu yako na mume wako, ushawahi kwenda kwa mganga au kwa muombaji kwenda ombewa au kwa mganga kwenda pima?
Mie tu bwanangu apendeke asene nende kubafumu nende wapi? Ukiambia manake ya kubafumu manake pale hamtapatana hata. Apendaki bwanangu nende kubafumu.
Ndio vile.
Amo tena kidogo nende kumaombi. Ndio vile rafiki yangu. Karibu.
Asante.
Mimi nakuja mwenzangu.
Mama. Kwema kabisa.
Kwema kabisa za kwako.
Ah, nzuri. Na mimi kwa natoka kidogo. Ngoja nigeza baraka huko. Ndo kurudi sasa.
Nitembea sawa?
Tutembea vizuri kabisa. Ndo kurudi sasa. Ah, marhaba natukumbuka sasa.
Ai, mimi nawakumbuka manake kazi ilikuwa inanizuia tu sana.
Okay, sawa, nashukuru.
Sawa. Mimi naenda kwanza, mimi nawacha.
Okay, safari njema.
Sawa, tutaonana.
Narudia.
Asante.
Sawa, shukuru.
Sawa rafiki yangu, mimi naenda.
Sawa, merci.
Okay, safari njema.
Okay.
Asante. Bwana, vipi? Uko vizuri?
Ndio.
Mimi naona mshanichosha. Sawa. Kwa sababu mimi nikikumbuka wenzangu ambao tulikuwa nao safari moja, wameshakuwa na watoto. Eh? Kama wakina Biranda, wakina Gene, Washere, wote wameshazaa. Lakini mimi najuta kwa nini nienda wa takataka mwanamke kama wewe usiozaa tasa bure. Umekuja kunipondea maisha yangu bure tu. Hapo ndo kila siku unalalama, mume wangu si chakula, maji, maji ndo nini? Mimi nahitaji mtoto. Sawa? Nikija safari kama jinsi inavyotoka kwa sasa, wa kwanza kunipokea au mwanangu. Sawa? Mimi hapa kama mtoto simuoni. Hapa kwangu hauikai. Sawa? Hiyo ndo taarifa. Kwa sababu sitaweza kuikaa takataka mwanamke kama wewe. Tasa moya. Ah! Kosi gani umimi?
Lakini bwanangu,
Bwanako nani? Mie bwanako mie. Katika hii nyumba, mie sio bwanako tena. Yeye ameshakuwa kama kaka yako. Sawa? Kwa sababu ingekuwa mimi ni bwana yako, tungekuwa tayari tumeshazaa, wala tumeshapata mtoto.
unajua kuzaa ni mapenzi ya Mungu. Ushaka nivumilia miaka ya mingi sizai. Hata mimi pia na mimi roho yangu ina huzuni.
Mama, mimi nimeshachoka. Sawa? Nimeshachoka na maneno yako. Huo muda kwangu wa kundekea umeshapita na wakati. Sawa? Mimi si kila wakati jina langu inatajwa mitaani. Wenzangu waita Baba Michael, Baba Janet, lakini mimi Raja kila siku, Raja kila siku. Ndo nini? Maneno ambayo tulianza kuongea saa 9 mpaka hii saa 1 usiku hayaisha. Mama, mimi nachoka. Sawa? Naomba uniache nipumzike. Na sitaji usumbufu wako. Sawa? Niache. Malamu tupu wewe. Toka.
Utapata.
Kwa zile penso uko nazo?
Niko nazo.
Ah.
Kunyumba ni wapi?
Ni kule kumajengo.
Eh. Ushaolewa?
Hapana, ningali kwetu.
Sawa. Kwa soma?
Niko soma.
Kena.
Musenkeme.